What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am currently in Rongai. We are doing here a very beautiful, I always call it a two-bedroom house, but in real sense, it's not a two-bedroom house. It has some rooms downstairs, but I'll be giving you a tour so that maybe if you want a house such size and we call it a two-bedroom, it will still work. So I want you to come with me. We have started a beautiful process of plastering. A process of plastering is always hectic and different as most people always expect. You know, most people always see the final product. They don't see the process. But now here, I want to give you a tour. I show you some of the things that we are doing in the process of plastering so that pia nyinyi mkikaa hapo mnaweza jua when your time come ya kufanya kazi, mtakuwa mnajua this is the process na tunafuata yote mpaka mwisho. So the house is here. It is a very beautiful house. This house is amazing, and since I've been given opportunity to work on it, you will all agree at the end of the day that it will come out nicely. I want to give you a tour and also help my client to see some of the things that we'll be doing, considering that she's away. Apate tu kuona zile vitu tunaendelea kufanya. I understand we have a mess somewhere. When Jack was here, I gave instructions and it's like they didn't follow, but that's a small thing. He will be coming back here to just make that correction. I always tell people that if I'm the one in charge and a certain mess comes out, my fundis are always on standby to ensure that they correct it. Yeah. Sasa tuko hapa, I want to give you a tour. Ile kitu ilifanyika, alichoma tu dirisha ndogo na space yenye tulikuwa tunataka big window. For me, I always push for big windows. I don't know why he forgot, but he will be here to address that. I want to give you a tour. I know this will shock people. You can see around. Hii ni ballast. Maybe let me start from outside here, ndio niwaonyeshe tu. You know, people out there, they are not ready for this. Unaona hizi ni mawe. Hizi ni mawe zimekuja machine cut. Zile ni foundation stones ziko hapo. You can imagine you are buying all this na ni plastering process. People will understand why we have such stones, yes, with us. So come with me, let's see. Nianze tu. Then we have our ballast here, we have sand here. Client ametumwagia material. Ballast inaweza kaa mingi, lakini mkijua ile kazi itakuwa inafanya, then haitakuwa mingi. Yes. So we are currently fitting the doors and windows because, of course, the process of plastering, I always tell people, like here, those who have seen initial video, there was a space here. Tushaijengea venye mnaona hivyo. Huyu ni haya kidogo kidogo for a call. Now, you look at this house, we have just started the process of plastering. Process of plastering contains a lot of things that people need to be aware. Na pia inakula pesa kidogo. Like if you look at this house, we have windows, we have doors. But I was showing people initially that you can see that space here. We have a space there. Ilikuwa free. Saa hii ishajengewa. Haya, tuko na, let me come on this other side. Also there was a space here yenye bado inajengwa. Ukiangalia wanaendelea kujenga. Maybe nitoke tu hapa niwaonyeshe vizuri. You see, wanaume ndio hao wako huko juu wanaendelea kujenga hapo, just to ensure no one can access the house through those spaces. Sawa sawa. Let me now give people a tour of the house so that also they get to see the house. Ile nyumba naita 2-bedroom house. Now, you come on this in this house. This is the main entrance, iko hapa. Our main entrance is here. Then we have this space here. Now, looking at this space, we'll be doing a lot of work here, including adding kaslab kidogo because maji mvua ikinyesha maji inateremka inakuja hapa hivi, inakuja hapa venye unaona hapa chini hivi, as you can see. Sasa maji ikikuja ikae hapa, mwisho wa siku inaanza kuingia kwa nyumba na inaingia kwa nyumba zenye ziko huko. So we'll be doing a control here. That is part of the work.
yenye itakuwa inafanya hivi. Alafu around the house specifically huku juu tutaikorogea pavement, tutachimba vizuri. Maybe just to explain a bit, you look here, ukiangalia hiyo ukuta, iangalie vizuri. Hii ukuta inataka protection, protection kutoka kwa maji. And how are we going to protect that? As much as walikorogea aka ka slab, but from here you can see hiyo slab ni ndogo kidogo. So what we'll be doing, sisi tutajenga pavement yetu kama kawaida na tuijenge vizuri. We seal off this, what you are seeing, hizi vitu zote tuna seal off vizuri na mambo ya client inakuwa sawa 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 sawa. I want to give you a tour of the house so that as you see the house now, when future comes, you will be able to testify that you moved this house from this to that. Sawa sawa. Now this is our front porch. It is here, amazing. Itakuwa inatengenezwa maridadi hapa vizuri. And then we have our sitting room. Sitting room iko hapa. Mambo ndio hiyo. This is our sitting room. You look at it, very amazing. A lot of work iko tu hapa na kazi tudogo tudogo twenye tutakuwa twingi at the end of the day. Unaona sasa kama hapa hii itakuja ijengwe, tuijengee vizuri, kuje ifike hapo, ili hiyo unaona hii ukuta hii ikuwe na mahali na rest. Sawa sawa, we'll be doing that. If you leave that, ndio unapata sasa hii inabeba sana mpaka unaona crack inaanza kutoka hivi, ni hiyo uzito, but tutakuwa tunajenga hiyo jiwe hapo just to help control that. Mahali mawe haikufika kama pale, tutakuwa tunafikisha. One blunder that our client did in this house, alifanya blundering mapema. Sawa sawa. Doing blundering mapema iko na challenge zake kwa sababu ukiangalia, just to give people an example, when we'll be doing plastering of this wall, lazima level yetu kutoka juu ukikuja chini ikuwa straight. Na the moment unaanza kustruggle kutafuta hiyo straightness, ile mbao ya nini hapo inamaanisha tutaikula, katabaki kaslim kadogo ama hata kaishe. Kuna places sasa tumefunga kamba yetu from one end to another, unapata mbao ingine ilifanya nini, iliingia ndani. Sasa hiyo ni vitu zenye huwa naambia watu, as much as roofing guys wakifika kwa site huwa wanasema tufanye na hii blundering, lakini mwisho wa siku unapatanga wamekumess ikifika kwa planning ya ceiling yako. So it's advisable you do blundering after doing the plastering so that you have a leveled house. Hata ukifanya blundering haina mambo mingi. Sawa sawa. So you look at this, this is our sitting room, very spacious. This two bedroom is very spacious na ni tamu zaidi. You see, you look at its planning, it's just amazing. Sawa sawa. Haya, then we have a dining, that's our sitting room. We have a dining here. Our dining also iko hapa, dirisha yake ndio hii iko hapa pia, iko sambamba as you can see. Mambo yake iko hivi. You look on this side, mambo iko sawa sawa. And then you come here, you come on this side, look at this. This is our kitchen now. Our kitchen will be this way. Now I know people are wondering, sasa plastering ya hii nyumba itakuwa aje? We will be doing what is called hacking, na tupige hii nyumba plaster yote vizuri so that mtu akikuja angalie hii nyumba tukishamaliza, hata jua ilikuwa nyumba imefanyiwa these extensions that we are doing. So for us to achieve that, we'll be doing hacking huku, tufanye hacking vizuri, alafu tupige plaster, then we get that uniformity. That is our window for this kitchen. For these ones, we will be closing them down. Tutakuwa tunazijengea before tufike plastering. Sawa sawa. Then on this side, that door, we said that we'll be closing that door. So this house will only be having that window na hiyo for the purpose of lighting. Hiyo nini, sijui kama client anaweza change mind, but tutakuwa tunaifunga as time goes. Sawa sawa. Coming on this side, we have a corridor here taking us to the other bedroom, and then we have our master here. This is our master. It has a door, it has a window. We'll be closing this window down. Hii itakuwa inafungwa. My client believes that tuko na hii enough space. I think now that I have changed the nini and I will be introducing a slab here. Hii nitakuwa na introduce ka slab hapa.
This window I want to transfer it to go on the other side so that wakikuja wachome hii ya hapa ikuje ikue kwa hiyo mawe mbili, kwa sababu huku nyuma nitakuwa naenda huko niwaonyeshe ile kitu tunafanya. We are doing extension tu kadogo tu kazuri. Not sure of my client's plan, but to also protect that, I will advise you can do something like a pergola here na kakue very beautiful. That is something that can be done. Watu wa design wanaweza tuambia hiyo mambo vizuri, but design niliwaambia ni kitu sisi tunaiona in real life, tunaona inaingiana inakuwa sawa ama namna gani, sawa sawa. So that is our master bedroom. It's en suite here. Tuko na hii sasa iko hapa. You look at this master bedroom, it's amazing. Master bedroom washroom. It's also amazing, as you can see. Now we have renders already, which I have seen that it's providing this with ile bathtub. But now I look at this. If I was the designer, I will advise that hiyo bathtub na hii size ya hii, unaona size ya hii washroom, ukiweka bathtub unakuwa umelimit vitu mingi, but unaona ukiweka tukue tu na shower, tunaweza kuwa na shower, inakuwa shower, tunakuwa na choo na tunakuwa na hand wash. Inakuwa very spacious. Mtu akiwa hapa ndani anakuwa ni, lakini ukiintroduce bathtub inakuwa na limiting kidogo. Just my view, I know my client can also look at this. Maybe I have someone here, let's Elfas, kidogo tu na hiyo nini, na hiyo tape measure, hiyo futi, kuja tuone measurements za hii so that we can also, you know, you are my people, and sometimes when I see something wrong, you are always my lawyers. Nisaidie measurements za hii, angalia misumari, measurement ya hapa tupate huku. Hiyo that is 5 feet. So 5 feet by on this side tupate hii 5 by 5 by 11. So you look at 5 by 11, introducing a bathtub itakuwa kidogo. Huyu anaitwa Elfas. Anaitwa Elfas. Elfas, hata nimesahau hiyo jina ingine. But that is it. Let's go to these other houses. We have a corridor here. Then in this corridor, we have a washroom here. Ile ya wageni. Wageni si lazima ingie kwa nini, so wageni tutakuwa tuna choo peke yake ndio itawekwa hapa. And then the plan is that we will have here a laundry. But now that laundry, it is also a subject to discussion considering sasa unajua hii ni njia pia ya kutuleta nje, inatuleta huku nje kwa hii our rear porch. Sasa hiyo laundry venye tutaiset hapa, it's a matter of us also talking to the designer, tumuulize, tuchukue hizo measurement, tuone haya laundry yetu, washing machine ni size gani, nini ni size gani, all that. Sawa sawa. Come on this side, we have this bedroom, this other bedroom. Now this is the bedroom that I'm saying my welding guy let me down kidogo. Unaona ile dirisha tulikuwa tumemwambia hapa ilikuwa inataka dirisha kubwa kama size ya 6 by 5, 5 being the height, considering it's a bedroom, we always try ikuwe na mawe tatu halafu tukue na, so 6 by 5 ingetosha hapa vizuri. So the window in the master naweza ichukua na niilete hapa so that sasa ya huko ndio ichomwe. Sawa sawa, I can go back there to just show you what I think. Those are things that I think as a person, maybe pia nyinyi mnaweza ni advise. Then it has its washroom here. You look at this washroom, very amazing, very big. Venye unaona hivi, hii mlango itakuwa inatolewa, yeah, itolewe vizuri, alafu mambo ipangwe hapa vizuri. Sawa sawa. The designer will be explaining to my guys, they are already here, kuhakikisha tu kila kitu inaenda sawa sambamba. Sawa sawa. So that is all about this house. So the window I'm talking about, I will transfer this window from here to the other side. Alafu sasa ndio ya hapa ichomwe. Sawa sawa. I know you are all ready for this and we will be doing it, na ninajua mtapenda. Mwisho wa siku watu watafurahia nyumba yetu. Now looking at this house, I told you this is it's all huwa wanaita cloak or something, ile washroom tu ni choo peke yake inakuwa ndani again wakiwa. Now this is the rear porch. We have our rear porch here, as you can see, mambo iko namna hii. Alafu ukiangalia hapa tuko na nini yetu hapa, tulichomewa grill hapa, iko sawa sawa. Mlango nilikuwa nimesema itakuwa introduced hapa, na ndio hii wali introduce. You see that sado imeshikwa na mawe hapo, but acha tu nifunge na nguvu. Sasa hii chuma itawekwa hapa vizuri na mafundi, ikishawekwa vizuri sasa tutakuwa na inawekewa hapa sasa, inakuwa hii mlango ni ya kufunga na kufungua. Mtu anafungua hapa, anaingia huku. You look at this, we have a grill that belongs here. Kuna grill ina belong hapa, tutakuwa pia tunaiweka hivyo. And then we have our staircase here. These are our staircase, very amazing as you can see. Ziko hapa. Now we are currently doing extension. We want a slab here. So tunajaribu kufanya hii ni formwork ili tuweke ikuje ifikie hapa. I think that one I'll show you while I'm in. But this is exactly what we are doing. Down here tuko na, wacha tu nikuje hapa chini. Karibu niguame hapa ndani tena. Najua nakuanga nimekula kidogo. Tuko na space hapa. Hii inaitwa chini. Hii ni pande ya chini ya nyumba yetu. Venye mnaona hivi, we have entrance here and then we have the other entrance here. Now, looking at this house, tuko na mlango hapa, tuko na mlango hapa. Hizi sijui client ana target ikuwe nini exactly. Maybe tukishapata hiyo tutajua venye tuna design, but also designers are coming in. Hii mlango sijui imefungwa na hakuna kifunguo. Ningeingia niwaonyeshe. Let me see if this will, oh, zimelokiwa. Imeshafungwa na sitaki kuita wale majamaa wangu. But this is it. That is the room. You look here. Tuko na room hapa na tuko na another room on the other side. Sawa sawa. So pia hapa tutakuwa tunatengeneza vizuri mambo ya client wetu hapa nje pia ikuwe mzuri, ikuwe sambamba, mambo yake ingiane vilivyo. Sawa sawa. Let's go. Let's come up here. Acha nikuje hapa. I just show you what is going on here.
Sasa mundo mundo.
Where bachelor anapita.
Yes.
Now this door will close down most likely. That is what our client has suggested. Sawa sawa. Hii mlango itafunga, ingaje I fear ikishafunga kagiza katakuwa kwa nyumba kidogo. And I will be explaining that nikirudi ndani. And then look at that. So this our balcony, we are doing extension on the other side, iende kidogo, and maybe we will introduce a pergola there just to ensure maji haianguki hiyo nini, ikisha at in future ati mvua inakuja inanyesha hapo direct, una introduce kapergola kidogo tu, kanakuwa tamu zaidi, kanaleta pia urembo fulani, kanaleta stare fulani, client anaishi kama amefurahia maisha. Sawa sawa. And it means when my welder comes, atakuwa ananichomea hapo, because the idea of doing the extension imekuja baada ya nini? Baada ya kufanya hiyo nini. Now, I was saying this, looking at this sitting room, and since I know the arithmetics of these things, if we will close here the way you are planning to do, and then we have this window here, and then we have this window here, there is a possibility ya kukuwa na giza kidogo kwa hii nyumba. Sawa sawa. But the reason of closing that down is because our television will be here. But as much as our television is here, I will advise my client, if she is in position and she is watching this, we can just build here some stones, alafu dirisha ingine inakuwa pia introduced hapo, so that ikiintroduciwa hapo, yes, hatutumii hiyo balcony, but kuna lighting inaweza come in, so that tukiweka curtain tuweke zile za wall to wall, inakuwa tamu zaidi, kwa sababu Tuko na hiyo mwangaza wa kutosha kwa hii sitting room. It is just an idea which I think if my client gives me an opportunity, when my guy will be coming on site to do the correction of the other window, then we can do that. Tunaweza mjengea hiyo, tunaweza mtengenezea hiyo dirisha hapo na tuchome pale kwa balcony, na kuna machuma zilibaki hapa moja mbili, we utilize them. Tunatengeneza pale, tunatengeneza window ya hapo inakuwa hapo, but curtain yake run wall to wall because in between kuna hiyo space in between. Ukiangalia hivi kuna ile sasa balcony yetu ile yenye iko nje. Maybe nirudi hapa watu wapate tu kuiona vizuri. Watu wapate kuiona vizuri. I'm talking about this. So dirisha inatoka hapo inaenda huko na hii huku, then we have a curtain of wall to wall. I'm not a designer, but I think that is one thing inaweza saidia hii nyumba kuwa na enough lighting. Sawa sawa. Good people, that is what we are doing on this side of the world. We are here to change the world. We are impacting everywhere. Sisi tunakuja. Hata sahii majamaa wangu wameshafika Garissa. Najua mnatamani kuniona Garissa, nitakuwa huko very soon. Good people, up to that, I say thank you so much. God bless you. God bless your families, and in everything that you do, please put God first na mambo yako yatakuwa sawa. Wanting to do your project, we offer the services. We are accredited. I am accredited contractor by my company, it's accredited. So sasa hakuna wasiwasi yoyote. Up to that, I say thank you so much. God bless you. God bless your families. Asanteni, Mungu awabariki.